Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kituo cha Huduma za Sheria LSF na Shirika la Maendeleo la Ubelgiji wamesaini rasmi mkataba wa ruzuku wa bilioni 10.7 za Kitanzania ili kutekeleza maboresho ya upatikanaji wa haki kwa wanawake kupitia msaada wa kisheria. Akiongea jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa LSF Lulu Ng'wanakilala amesema mradi huo utahakikisha kwamba huduma za msaada wa kisheria zenye ubora zinapatikana kwa watu wote kupitia mifumo rasmi na isiyo rasmi ya utoaji haki. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mradi wa upatikanaji wa haki kwa wote, hususan wanawake na watoto wa kike, unaweza kwa kutumia njia ya utoaji msaada wa kisheria unaweza kufanyika kwa takriban miezi 26 kuanzia hivi sasa, na ni mradi ambao unatolewa umepewa ruzuku ya kiasi cha euro milioni 5, ambazo ni fedha ambazo zitatumika kuhakikisha kwamba maeneo makubwa matatu yanafanyika katika huu mradi. Eneo la kwanza ni katika kuhakikisha upatikanaji wa haki kupitia huduma za msaada wa kisheria na msaada wa kisheria ambao wenye tija ambao utaweza kuwafikia hususan wanawake na watoto wa kike. Lakini eneo la pili ni kuwawezesha kisheria makundi yote yale ambayo yako pembezoni au makundi maalum, lakini hususan wanawake na watoto wa kike, ili waweze kujua haki zao, waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kuzipata haki zao na waweze kuhakikisha kwamba zile haki basi zinawafikia. Eneo la tatu ni katika kutengeneza mazingira rafiki au mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba haki zinawafikia haya makundi maalum, yani conducive environment. Na hii ni katika kuangalia zile sheria, kuangalia sera, kuangalia mifumo na kuangalia mazingira mbalimbali ambayo yanahakikisha upatikanaji wa haki kwa haya makundi maalum, hususan wanawake na watoto wa kike. Lakini huu mradi utaangalia sana upatikanaji wa haki kwenye maeneo yale ambayo yamekuwa tuseme kwa njia moja au nyingine ni changamoto kwa haya makundi maalum. Eneo moja kubwa ni katika eneo la ukatili wa kijinsia au gender based violence, yani kuhakikisha kwamba tunapunguza ukatili na kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wa kike, lakini pia kuhakikisha kwamba upatikanaji wa haki kwa ujumla unasimamiwa. Eneo lingine ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya mwanamke ya kiuchumi, kuhakikisha haki za mwanamke kwenye masuala ya kiuchumi, na pia kuhakikisha wanawake katika uongozi na katika maamuzi, nafasi mbalimbali za maamuzi, basi wanaweza kupata haki zao katika hayo maeneo. Ni mradi ambao sisi kama LSF tumefurahi sana kwa sababu tumekuwa tukifanya hizi kazi kwa takriban miaka 12, na ni mradi ambao unaendana kabisa na mradi mkubwa ambao unatolewa ufadhili kwa nchi ya Tanzania kupitia kwa Umoja wa Nchi za Ulaya, yani EU, ambayo unaitwa Breaking the Glass Ceiling na Gender Transformative Program, ambayo inaangalia kwa ujumla wake mabadiliko na maendeleo katika masuala yote ya kijinsia ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa makundi yote, hususan wanawake na watoto wa kike.
Stands as a testament to our unwavering commitment to reducing inequalities and empowering women and marginalized groups across Tanzania. This collaborative endeavor seeks to break down barriers and shatter the glass ceiling that have long hindered access to justice for women and girls. At its core, Impaula is a comprehensive legal aid and legal empowering program. It is designed to address inequality in access to justice and bolster the capacity of organizations like LSF to deliver quality legal aid services to those in need and advocate for a conducive environment for legal aid in Tanzania. Through strategic partnership and a holistic approach, we aim to transform the Tanzania access to justice landscape and to make it a fundamental right for all Tanzanians, in particular for women and girls. Enabel firmly believes that sustainable development cannot be achieved without addressing gender inequalities and empowering women and marginalized groups. Our approach is grounded in the recognition that gender equality is not just a goal, But a catalyst for broader social and economic progress. Through our programs and initiatives, we prioritize gender equality and inclusion into every aspect of our work. We thus actively engage in identifying and addressing the distinct needs, concerns, and realities faced by women and girls, while also engaging men and boys as allies in the pursuit of gender equality. Our gender transformative approach goes beyond mere recognition of disparities. It seeks to transform underlying power dynamics and social norms that perpetuate inequality and discrimination. We recognize the importance of challenging traditional roles, promoting women's leadership and decision-making, and creating an enabling environment where everyone has equal opportunities to thrive. Our partnership with LSF represents a union of purpose, a shared vision of a society where every individual, regardless of gender and socioeconomic status, can access its rights and seek redress in the face of injustice.